Kwa ipi haswa kwenye muziki wa Singeli kupeleka? Mudy ni jina lako, na kama jina lako hii Mudy afu kaongeza msanii, imekuja vipi?
Unajua sisi tumekulia mazingira ya uswahilini, unajua.
Alright.
Then yani before, kabla sijaanza mziki, nilikuwa na maisha ambayo nilikuwa nafanyaga michezo fulani hivi ya kama sarakasi fulani hivi.
Sarakasi na nini?
Ya kwa ina maana washikaji si unajua dogo msanii msanii, afu nilikuwa toka niko mdogo nilikuwa mtu mmoja muongeaji sana, yani kwamba hata nikikaa kijiweni story haziishi, yani hata zikiisha lazima nianze kuongopa.
Na hatari hiyo.
Afu stori zangu kila siku zinajirudia zile zile, kwa watu wanachoka, wana dogo msanii sana.
Na huu msanii sana.
Yeah.
Ukisema unakuja saa 10 unakuja saa 1. Kwa hiyo msanii. Bwana, umeingiaje kwenye muziki wa Singeli?
Mziki wa Singeli nimeingia kwa sababu mi kwetu ni mi nimetokea Temeke ama ya ko nimeishi na watu wengi ambao wanafanya vile vitu.
Oh, 10K. Alright.
Ko sometimes kwamba natoka nao labda mabro tunaingia zetu studio wanaenda kurekodi. Kwa ina maana kwamba wao wakiwa wanarekodi mimi niko pembeni. Sasa ile
Mabro, mbona wataji majina wakina nani?
nao hivi tusikia labda dogo, kwa sababu mimi nilikuwa nimesoma sana madrasa.
Alright.
Ya kwa muda mwingine wao wanaimba afu mimi naimba nyimbo zao. Sasa sometimes kwamba wanafanya ngoma lakini mtu utakuta sauti za juu zile hawezi kupita, utasikia dogo wangu hebu njoo cover hii.
Alright. MP back vocals zile.
Ya kwa sasa imeendaenda dakika za mwisho akaniambia hivi kwa nini usifanye kitu fulani? So na mimi siku moja nikasema hebu ngoja nijaribu kwanza tuangalie. Sasa dakika za mwisho najikuta umefanya, alafu watu sasa wamependa, huwezi sasa kuacha. Ina maana kwamba watu wamekupokea vizuri, so unajikuta hauna jinsi tena, unaendelea.
No, yeah. Inabidi uendelee. Kazi yako nafahamu.
Ya. Ndio.
Na umeona kuna hizi na miongoni mwa mambo ambayo sometimes ukikaa na wenzako ambao wametosona kwambia bwana Mudy huku hujaingia, ndo maana huku Mudy huingii kwa sababu hujagusa na huku vipi. Hiyo una hizi mambo zina ukweli gani?
Unajua mimi ni mtu mmoja ambaye napendaga sana kuishi na imani ya Mwenyezi Mungu, unajua.
Alright.
Kwa kuhangaika kupo, lakini pia hata kama pia unajua kuna wakati sahihi. Unajua Mungu akisema hakuna, hakuna tu.
Alright.
Na Mungu akisema bwana hii ni ya kwako, ni ya kwako. Kwa watu wananishauri, yani wananishauri hizo mambo. Bwana Mudy, unaonaje ukafanya kitu fulani? Unaonaje ukafanya hivi? Sawa, ikifikia kufanya nitafanya, lakini
Hao wanakushauri wenyewe wamefanikiwa.
unajua kila mtu anakuwa na imani yake.
No.
Kwa mi naishi na imani yangu. Na imani kwamba kipindi hicho ambacho nilikuwa si yani hanijui mtu yoyote, sikufanyaga hizo mambo mpaka watu wanakuja kunifahamu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi sioni umuhimu wowote wa kuja kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo kama Allah atabless kwamba Mudy sasa hivi this is time, huu ndio muda wako, basi itakuwa tu.
Alright. Kazi inaitwa sawa. Tusiandikie mate huku wino ungali upo hapa hapa.
Yeah, man.
Mudy Msanii anatupa live vocal. Unakusikiliza eneo fulani mpaka unaenda unavuka vuka kidogo kwa Zizgali, maeneo fulani ya Mtongani, maeneo fulani kituo pale msikitini, maeneo fulani hivi ya Kizuiani, kote unakusikiliza, maeneo fulani hivi ya New York, maeneo fulani hivi ya Dar es Salaam, Kariakoo, maeneo fulani Rock City Mwanza, maeneo fulani ya Morogoro mji kasoro bahari.
Yeah. Yeah.
Mudy Msanii in the house, tupe vocal sawa, tusikie vocal zako.
Kuna ulikuwa na mima na sura yako ilojawa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Siku ya kwanza nilipokuona ulikuwa na mima na sura yako ilojawa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Mimi kinachoniuma tatizo patikani simu mezima, sijui kosa langu nini mpaka umenuna. Na nikisema haya we, haya we, haya we, vyote sawa e, sawa e. Na nimekuruhusu chochote fanya vyovyote utakavyo, mimi nataka heshima. Si unajua nakupenda sana, uwe ndo mama lao, chunga langu jina. Na hata kama urudi asubuhi kwangu sawa, tena umechoka hoi kwangu sawa, mapenzi ufanya dharani kwangu sawa, sikuguni siko hoi kwangu sawa sawa.
Oh yeah, sawa sawa.
Na nimekuruhusu chochote fanya vyovyote utakavyo, mimi nataka heshima. Si unajua nakupenda sana, Wewe ndo mama lao, chunga langu jina, nimekuruhusu chochote fanya, vyovyote utakavyo, mimi nataka heshima, si unajua nakupenda sana. Wewe ndo mama lao, chunga langu jina, hata kama urudi asubuhi kwangu sawa, tena umechoka hoi kwangu sawa, mapenzi ufanya dharani kwangu sawa, siku gumu sipo hoi kwangu sawa sawa.
Ah, jamaa mbaya sana. Jamaa mbaya, nipige picha na superstar. Huyu superstar.
Kwa ukiwa ni artist inabidi ufanye kitu ambacho kipo tofauti na wenzio.
Alright.
Mimi na plani nyingi sana katika muziki wa Singeli, kwa sababu mimi na plani kuwa superstar wa Singeli, kwa sababu nimeangalia superstar wa Singeli hakuna.
Hakuna superstar wa Singeli.
Ya, hakuna.
Oh.
Ila wa Bongo Flava unaweza ukatajiwa hata wanne watano wakafika, kwa sababu muziki wa Singeli ukija kuuchunguza leo ukafanya ngoma leo imesikika mwezi, hakuna tena. Utapata mapromoter wako radio, wengine wako wapi wako wapi, watakutumikisha after hapo wanakubwaga, unachukua tena mwingine.
Napotea.
Kwa hiyo nimebaki tu kuwa hakuna
Eh, unataka kuwa superstar wa Singeli.
wa Singeli. Yaani kwamba mtu akizungumzia Singeli nataka niongelee mimi. Sijui umeelewa.
Alright.
Kwa sababu yani nimechunguza vitu vingi sana katika muziki.
Eh, bwana,
Na ndio maana unanikuta sitoi ngoma kwa kila siku.
alright.
Na uwezo wa kutoa ngoma moja afu nikatulia hata miezi 6, lakini najua kabisa ngoma yangu ikadumu.
Msanii gani ambaye anaimba Bongo Flava unasema huyu nataka nimbadilishe, nimweke katika mdundo huu hapa wangu wa Singeli. Mimi Mudy msanii huyu hapa akikaa hapa inakuwa hatari.
Mimi napendaga sana kwa sababu unajua Singeli Flava hii mimi naweza nikasema mimi ndo mwanzilishi.
Eh, na kivipi?
Ya, kwa watoto wote wanaofuata nyuma. So kivipi? Hebu kaa chunguza, yani muziki wa Singeli labda na ya, okay fine.
Tuelezee, wanakusikiliza watu. Mi naweza nikawa nafahamu, lakini wasikilizaji wengine hawafahamu.